Mimi hata wale wamenikosea, hata deputy president, nasikia watu wakisema ati akuwe impeached. Hizo ndio ndareha ũru na ũru. I will not agree for the deputy president to be impeached. Yeah? As long as I'm alive, sitakubali akuwe impeached. Tuligota kureha ũru na kĩ? So I have released him on a free bond. Hakuna shida. Lakini lesson tutasoma. Na saa hii mimi nitazunguka hii mlima kuongoza watu na ile akili nimesoma ya mahesabu ya kupita.
Naam, mtazamaji, hayo ni maneno ya Mheshimiwa Moses Kuria ambaye alihudumu kama waziri katika baraza la mawaziri la Rais William Ruto. Na kulingana na Kuria, anasema kwamba sasa amesikia uvumi kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanapanga njama ya kuweza kumwondoa yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua uongozini. Na sasa Kuria ametoa onyo kali akisema kwamba hilo hatakubali liweze kufanyika, ambapo Kuria amesema kwamba sasa atatembea kila eneo la Mlima Kenya ili kuhakikisha kwamba kuwaunganisha wakazi wa eneo hilo. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa kuna baadhi ya wale ambao ni wabunge ambao wanashinikizwa kuweza kutia saini hoja ya kuweza kumbandua Rigathi Gachagua uongozini. Na sasa Moses Kuria ameweka wazi kwamba hata kama yeye anatofautiana na Rigathi Gachagua, hatakubali Gachagua aweze kubanduliwa kwenye uongozi, akisema kwamba hilo halitawezekana. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia akiweza kufagia fagia baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, ambapo hata aliweza kubadilisha mawaziri na ambapo tuliweza kushuhudia waziri ambazo ama wizara ambazo zilikuwa zinashikiliwa na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ziliweza kupeanwa kwa wale ambao ni viongozi kutoka maeneo ya magharibi mwa Kenya na pia maeneo ya Nyanza, na ambapo tuliweza kushuhudia waziri wa fedha ambaye alikuwa ni Profesa Njuguna Ndung'u, nafasi yake iliweza kuchukuliwa na Mheshimiwa John Mbadi, na pia tukaweza kushuhudia Rais William Ruto akaweza kumteua yule ambaye ni mheshimiwa, namzungumzia yule ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya, na pia yule ambaye ni kiongozi wa Opiyo Wandayi na yule ambaye ni kiongozi Ali Hassan Joho ambao aliweza kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri. Na sasa Mheshimiwa Moses Kuria ambaye pia alipoteza nafasi yake anasema kwamba hatakubali kiongozi yoyote kuamua kuweza kumbandua ama kumuondoa Rigathi Gachagua uongozini, akisema kwamba hata kama anatofautiana na Rigathi Gachagua ama huenda Gachagua alimharibia jina, ni kwamba yeye hatakubali hilo liweze kutukia. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kuria atasimama na Rigathi Gachagua, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa uhusiano baina ya Rigathi Gachagua na Kuria ni uhusiano ambao umekuwa mbaya, lakini mambo yanaonekana kubadilika?